Muuguzi ambaye alikuwa akiwahudumia pale alimchukua huyo binti na kumwambia kwamba angemchoma sindano ili asiweze kuambukizwa maradhi yaliyoko pale hospitalini. Akampeleka kwenye chumba jirani kilichopo na alipolazwa yule mamake mzazi, na akamchoma sindano, akamchoma dawa ambazo mpaka sasa tunafanya uchunguzi kujua ni dawa gani. Lakini huyo binti baada ya kuchomwa sindano yenye dawa aliweza kulala. Sasa baada ya kulala, huyo muuguzi aliamua kumuingilia kimwili binti huyo kutoka huo usiku mpaka asubuhi. Sasa yule mgonjwa aliyekuwa amelazwa pale, baada ya kuona mtoto wake atokei, akaenda kuangalia chumba jirani, ndipo alimkuta mtoto wake akiwa amelala hajitambui, na baada ya kumwamsha yule binti aliweza kugundua kwamba alikuwa na maumivu makali sehemu mbalimbali za mwili wake na kubaini kwamba alikuwa ameingiliwa kimwili. Baada ya taarifa hizo kupatikana, yule muuguzi aliweza kukamatwa, ambaye na yule binti of course anamtaja kwamba ndiye anakumbuka mara mwisho alimchoma sindano. Kwa hiyo huyo mtuhumiwa anahojiwa kuhusiana na tukio hilo la ubakaji. Huyo mtuhumiwa aliyekamatwa ambaye ni muuguzi anaitwa Damian Mgaya. Huyu ana umri wa miaka 22. Huyu ni muuguzi wa kituo cha afya Igulubi. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea kufanyika, na huyo binti ambaye alifanyiwa kitendo hicho cha ubakaji, kuingiliwa kimwili bila ridhaa yake, afya yake inaendelea vizuri. Alipata shida ya zile dawa kuweza kutoka mwilini alizochoma ambazo tunadhani za usingizi, lakini sasa hivi hali yake inaendelea vizuri.